Bwana Yesu apewe sifa, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji wa kipindi hichi cha siku ya leo. Sauti hii ni sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni nyikani njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, maana kila bonde litajazwa na kila kilima kitashushwa na kila palipopotoka patasawazishwa. Siku ya leo, kile ambacho ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji unayetega sikio lako kunisikiliza ni utabiri niliyouona juu ya msiba mwingine Tanzania na uchaguzi kufanyika. Hivyo ndugu mtazamaji, tuangalie ni sababu gani inayopelekea mpaka kutokea tena katika msiba mwingine mkubwa na mzito katika taifa hili la Tanzania. Tuangalie sababu ni katika hichi kitabu cha Mithali 29 na ule mstari wa 7. Mwenye haki huyaangalia madai ya maskini, bali mtu mbaya hana ufahamu hata ayajue. Hivyo tunaona aliye mbaya hawezi hata kuangalia hata kufahamu ili ajue yale ambayo maskini wanayadai. Hivyo siku ya leo, ndugu mtazamaji, nimekuja kupaza sauti juu ya hali ambayo ninayoiona itakayotokea na kuikumba taifa letu la Tanzania na kuwa na giza zito tena katika hali ya msiba mwingine mzito wa kiongozi wa taifa hili la Tanzania. Ndipo leo, siku ya leo, Mungu akanigusa ili niweze kuja kuzungumza na kunionyesha kile ambacho kitakachojiri wakati ambapo hili jambo la madai ambayo yanadaiwa na watu kwa haki ili waweze kutekelezewa kile ambacho wanachokidai. Hakika pale ambapo itashindikana kutimilizwa kwa madai yale wanaoyadai, ndipo nilipoweza kuona msiba mzito tena ukiikabili taifa letu la Tanzania. Hivyo ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, madai ni kitu cha msingi ambacho hata ndani ya maandiko ndilo neno ambalo leo tunajifunza kwamba mwenye haki huangalia madai. Hivyo hamna mtu yoyote anayeweza akadai kitu alichonacho, bali udai kile ambacho hana ili atekelezewe, ili amani na furaha ya moyo wake iweze kutimilika. Hivyo pale ambapo tunapoona yapo madai kadha wa kadha yanayodaiwa katika taifa letu la Tanzania, hususani swala la katiba, na wengine wakiwa na madai tofauti tofauti kwa ajili ya hali halisi inayoendelea hivi sasa. Pale ambapo madai hayo yanaposhindwa kutekelezeka, ndipo hasira ya Bwana inapowaka, kwa sababu Mungu hapendi watu wake wapate shida. Mungu anapenda kila mmoja atendewe haki, atendewe usawa. Ndio maana tunaweza kuona tena katika hichi kitabu cha Mithali 29 mstari wa 2 kikisema, wenye haki wakiwa na amri watu hufurahi. Hivyo furaha inakosekana kwa sababu ya amri zinazotolewa ambazo hazimtekelezei yule muhitaji haki zake. Hivyo zinapokosekana, hapa tunaona kabisa Biblia ikituambia wenye haki wakiwa na amri watu hufurahi, bali muovu atawalapo watu huugua. Hivyo tunaangalia, je, wewe unayenisikiliza uko katika hali ya kufurahi au uko katika hali ya kuugua? Basi katika mauguzi haya ambayo yako ndani ya mtu, ndipo Mungu ameyaona vilio vya watu wake, akaniagiza nitangaze hili ili yule ambaye anapaswa atekeleze madai ya wadai aweze kuyatekeleza ili kuepukana na pigo hili ambalo ni kubwa ambalo litamkumba kiongozi wa taifa hili. Ndipo naweza kusema katika kile kitabu pia cha Mithali 29 mstari wa 16 ikisema, waovu wakiongezeka maasi huongezeka, bali wenye haki watayatazama maanguko yao. Hivyo pale ambapo uovu unapokuwepo, basi maasi nayo huongezeka, lakini wenye haki watayaona maanguko yao wale ambao hawataki kuwatekelezea haki zao za msingi wanazozidai. Asomaye Na afahamu neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Mimi ni mjumbe wa Bwana katika ujumbe wa Bwana ambao ameniagiza ni utoe hivi leo, ili yule ambaye anapaswa kuchukua hatua ya kutekeleza kile ambacho kinadaiwa apate kutekeleza. Amen.